Kwa kuichagua Central ya Clouds TV, na asante sana kwako wewe ambao umechukua muda wako tangu tulipofika hapa 1:30 ya usiku kuungana pamoja na sisi. Lakini tunamshukuru pia Ali Kashmiri kutokea Morogoro kwa kutupa ripoti ya ziara ya Mheshimiwa Rais ambayo inaendelea mkoani Morogoro. Nadhani tumeona mengi makubwa ambayo yamezungumzwa na miradi pia ambayo imezinduliwa huko Morogoro. Lakini zaidi pia tunamshukuru Sofia Kesi kutupitisha kwenye chakula cha kihabari kwenye rada ya Central ya Clouds TV. Sasa ndio ule wasaa wa kumulika mulika, yani tochi ya Central ya Clouds TV, na Jumatatu ya leo tunaenda moja kwa moja kwenye tochi ambapo tunazungumza na tupo na katibu mkuu wa chama cha wamiliki wa mabasi TABOA, ambaye tunazungumza naye mambo mengi, lakini kubwa zaidi ikiwa ni baada ya kuanza kwa safari za SGR, wamiliki wa mabasi wamejipangaje? Karibu sana ndugu yetu.
Asante sana.
Karibu sana Mr. Priscus Joseph.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Habari za huko?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Ulivyopokea wito wa Central ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri. Kwanza nashukuru sana kuja kupata hii fursa. Ni nzuri kwa sababu ni kweli treni ni maendeleo ya nchi,
Faradi bana, katibu mkuu leo naona na moto sana, anataka tuanze interview moja kwa moja.
lakini
Hataki hata kutusimulia TABOA huko kuna hali gani, mnaendeleaje?
sisi kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Kuna mtu anaweza akasema mimi nina basi langu moja, lakini vipi kweli hata mimi nikiwa na basi moja naweza kuwa sehemu ya wale watu ambao kwenye hiyo chama yenu ya TABOA kama wamiliki wa mabasi?
Tunampokea hata basi moja. Yani wamiliki wote wa mabasi okay.
Tupitishe kwa ufupi.
Chama chetu, chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania, ni chama ambacho mtu yeyote mwenye mabasi au basi kuanzia moja kwa idadi yoyote, kwa mabasi ambayo yanasafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Tunawakaribisha na tuko nao. Ofisi zetu ziko Ubungo Plaza, second floor. Tuna ofisi zetu za kanda, tuna kanda tano, tuna kanda kati, kanda kaskazini na kanda ya ziwa. Tuna ofisi zetu, tuna wenzetu. Kwa hiyo kwa kweli tuko organized na tupo
Okay. Kuna mtu umesema ni kwa ajili ya mabasi ambayo yanatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, lakini haya mabasi yetu ya daladala hapa Dar es Salaam ni nini?
kwenda mikoa mingine na nje ya nchi. Wana umoja wao, wana vyama, kila mkoa wana vyama vya magari ambayo yanatembea ndani ya mkoa.
Okay. Hivi napaswa kuwa na sifa gani ili kuwa mwanachama?
Sifa kuna lipia tu ada. Ukishakuwa na basi tayari ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili unalipia ada, alafu kuna utaratibu wetu mwingine mdogo mdogo, kama kuna michango ambayo kama wenzetu wakifariki watu tunasaidiana, vitu kama hivyo.
Na poleni sana kwa msiba.
Asante.
Kwa mwenyewe pia una basi.
Ndio.
Maana mtu hawezi kuwa kiongozi kama si mwanachama.
Na kweli uongozi wote wa juu ili uwe kwenye secretariat ya TABOA lazima uwe mmiliki wa basi. Ndio.
Na pengine labda watu wengi sana huwa wanawatazama viongozi TABOA, sijui kwa mfano pale utasikia sehemu labda mwenyekiti wa wafanyabiashara, wengi wanaweka katika sura kwamba bana watu labda wapo upande wa serikali, bana wapo upande wetu. Labda kuna wakati mwingine labda bei elekezi, unaona kwamba hizi wamiliki wanasema hizi zinatuumiza, zinatuumiza. Alafu au wafanyabiashara sasa hii kodi zinaumiza, afu anaweza akatokea mwenyekiti au katibu akasema jamani tutulieni, jamani tupo kwenye mchakato. Ile dhana kwamba ninyi mpo upande wa serikali sana, mna serve interest za serikali na si za wanachama, huwa unaibebaje kama katibu?
Ile dhana ipo, lakini ile dhana mara nyingi inakosa sawa, kwa sababu mara nyingi huwa kiongozi tunaamini katika meza kwenye majadiliano. Na kwa mfano kwa muda huu unakuta tuna serikali ambayo ni sikivu sana. Hasa hata kuna tume sasa hivi imeundwa ya kodi. Sasa in between wakati nyie mmesha contact serikali, imeshapa matatizo yenu. Serikali haifanyi kazi kama mtu mmoja kwamba jibu mnapata hapo hapo na wao lazima wakae. Mathalan mfano mzuri ni kwambie, let's say wa kodi au sheria zinazosimamia zile za LATRA. TRA na LATRA wale ni watekelezaji wa zile sheria. Zile sheria zinatungwa na bunge letu. Sheria kubadilishwa lazima iende mpaka bungeni. Sasa in between unakuta wanachama wanakuwa hawana huu uelewa. Kiki tu kikitokea wanakuambia saa hiyo hiyo kwamba kifanyike mabadiliko, kumbe serikali na namna yake na michakato ya kufanya kazi.
Kwa hiyo wenyewe wanakuwa kwenye kile kipindi sasa kitu kinavyokuwa kimechukuliwa, mmeshapeleka hiyo matrix ya problem inafanyiwa kazi. Sasa wanachama wanakuwa wanahitaji mabadiliko yatokee hapo hapo, na unafahamu utaratibu serikali inavyofanya kazi. Hata kuishtaki tu serikali inatakiwa itoe notice ya siku 90.
Sawa. Pengine sasa tuje kwenye mjadala, kwa sababu mjadala imekuwa ni mingi sana. Miundombinu, kadri ambavyo miundombinu inaboreshwa ama maboresho yoyote ama mabadiliko yoyote, kuna watu ambao huwa wanaathirika. Hakuna ambacho hakiathiriki. Wakati mashine kwa maana ya Industrial Revolution, kwa maana ya mapinduzi ya viwanda, yalikuja kuchukua nafasi ya manpower, wafanyakazi ambao walikuwa ni binadamu. Zilivyokuja mapinduzi ya viwanda Uingereza na dunia nzima, watu wengi wakapoteza kazi. Ilivyokuja Agrarian Revolution, mapinduzi ya kilimo, watu wengi pia wakapoteza kazi. Scientific Revolution, yani kila kadri ambavyo dunia ikiingia kwenye mabadiliko yoyote, kuna watu ambao wataathirika na yale mabadiliko na kuna watu ambao watanufaika naye. Ni kanuni ya mabadiliko. Tanzania tulikuwa na usafiri wa barabara. Ilivyokuja anga, kuna namna barabara iliathirika. Au leo hii tunaenda Zanzibar kwa boti. Itakapokuja kutokea daraja mpaka Zanzibar, boti, safari, usafiri wa boti wa biashara, maboti yataathirika. Lakini lazima kuwe na mipango ya kuhakikisha kwamba hizo athari ama kupunguza athari, lakini athari lazima ziwepo. Sasa hivi imekuja SGR Dar es Salaam mpaka Dodoma. Takwimu za mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania ziliweka wazi, serikali imeingia zaidi ya bilioni 2.2 kwa safari ya Morogoro Dar es Salaam, wateja zaidi ya 100,000. Dodoma Dar es Salaam wateja 28,000 wameingia zaidi ya milioni 700, na ukipiga hesabu abiria 28,000 ni mabasi zaidi ya 500. Ukipiga hesabu ya 100,000 ni trip za mabasi Morogoro Dar zaidi ya 1,000. Zote hizi zimeenda kwenye train. Athari hizi tayari zimeanza kuwakuta, na wamiliki wanasemaje sasa wa mabasi? Mmepokeaje hii treni ya umeme?
Asante. Cha kwanza tunaipongeza serikali kwa sababu kama ulivyosema, umeongea vizuri sana kwa kweli, nashukuru kwamba maendeleo yote yakija lazima yanaathiri vitu vingine, na ukaongelea mpaka industrial revolution iliyotokea Uingereza enzi hizo na nchi zingine.
Ndio.
Na ni kweli, maana hatuwezi kusema tukakataa trekta ili watu waendelee kulima na mkono, hapana. Ni kweli athari za treni zimeonekana na zilikuwa haziepukiki kwa sababu ni maendeleo na tunaisifu serikali yetu. Issue iliyokuwa tokea kidogo ambayo sisi imetuumiza, niweke vizuri, ni kwamba hili jambo sisi tulikuwa tunalifahamu linakuja na tungeweza kumitigate, tungeweza kupunguza uwekezaji wetu kwenye hii njia, lakini serikali yenyewe kidogo hapo katikati walisema wataanza 2019, wakasema wataanza 2020, wakasema 21, 22, tukaenda mpaka miaka 5. Kwa hiyo sisi tungeadjust pale pale, obviously tatizo la abiria wengi wangepata shida. Tungerudi kwenye enzi za Konyagi ile kwamba abiria mpaka wanakosa mabasi, wakati siku hizi vitu sisi tumesha visahau. Kwa hiyo kiukweli, kitakwimu, treni ile ya watu 1000 na inaondoa karibia na abiria wa basi 20, saa zingine mpaka 20 plus, kwa sababu mabasi mengi yanavyoanza safari hayaanzi na abiria full, saa zingine zinaondoka na abiria 40, 30, si ndio?
Ndio. Ndio. 40.
Kwa hiyo inaondoa kazi za basi 20 na zinaenda mpaka 4 sasa hivi. Na kikazi basi inategemewa. Aliyeathirika sasa hivi tunayemwongelea ni mmiliki wa basi. Kama nchi aliyeathirika sio basi tu, basi moja linaajiri direct watu 15, 16 mpaka 22 kutokana na urefu wa njia inayoenda. Na ndugu mtangazaji, naomba niweke vizuri. Sasa hivi linakuwa likiongelewa kwamba mabasi yaliyoathirika ni ya Dar es Salaam Dodoma, Dar es Salaam Morogoro. Hapana, mpaka mabasi ya Mwanza yameathirika. Yameathirika kivipi? Mabasi haya ya Mwanza yanavyotoka Dar es Salaam hayajai moja kwa moja abiria wa Mwanza.
Dar es Salaam.
Wanakuwa na abiria wa Morogoro kama 15, ikifika inashusha wale abiria wa Morogoro, inapakia abiria wanaoanzia safari kutoka pale Morogoro kwenda Mwanza. Kwa hiyo ukipoteza abiria 10, maana 150,000 hapo tayari umeshaiacha nje. Unakuta basi hilo tena linakuwa na abiria 20 wanaenda Dodoma, ambapo hilo basi linaloenda Mwanza likifika Dodoma, wale abiria 20 wakishuka wanakuwa wanapanda tena wengine 20, ambapo kwa nauli ya sasa hivi kwa 20,000 ya Dodoma let's say au 25 kwa abiria 20 tayari umeshaacha laki nne, ukijumlisha ni 150,000 tayari ushapoteza 150,000. Na biashara ya mabasi faida ni ndogo sana. Kinachokuokoa ni zile ruti nyingi kwa mwaka, kwamba inaenda mara siku 360. Kwa hiyo unavyokuwa umepoteza 500,000 kwa siku 30, ina maana umepoteza milioni 15. Kwa hiyo madhara ni ya kweli, madhara ni makubwa na yametuathiri kwa hiyo njia yote ya Central, wanaita main line, njia ya katikati.
Sasa athari zimetokea, labda wengine basi biashara, mikopo, unajua stresses nyingi kwenye biashara. Sasa kama chama sasa, plan yenu ama solution yenu kuhakikisha kwamba ukweli ni kwamba hamwezi kupunguza athari, hamwezi kuzuia athari, lakini mtapunguza tu kiwango cha maumivu kama chama.
Kuzuia. Yeah. Ndio.
Sasa plan B ni nini sasa?
Plan B tumeshaanza michakato, iko serikalini. Issue imekuja ghafla. Wa kwanza ambaye tumemnotify ni kama TRA, ambaye TRA yeye tulishafanya makadirio. Unajua unakadiriwa watu mwanzo wa mwaka kwamba tungejua tungefanya biashara moja kwa moja. Kwa hiyo tumewaelekeza kwamba in case hatutaweza tena, mambo yakiendelea hivi hatutaweza kulipa zile kodi kama zilivyo. Tunashirikiana LATRA, kuna ujumbe tatu tushafanya na Wizara ya Uchukuzi namna gani mabasi pia ishie pale treni kwa sasa hivi inapoishia kupunguzia, lakini pia ruti ambazo ziko strong ziendelee kulindwa, kwa sababu unavotoa mabasi ambayo yamezidiwa, zidio la mabasi kwenye njia ambayo mabasi yameingia na ni treni imekuja, ukapeleka sehemu ambayo soko lenyewe sasa hivi halitoshelezi kwa mabasi hayajai muda wote, ukaongeza, sasa inaenda kuleta ushindani mkubwa ambao hata wale walioko kwenye zile njia sasa badala ya kwenda kuathiri mtu mmoja, athari inaenda nchi nzima. Tuka shut down kwa wakati mmoja kwa sababu ya ushindani, cutthroat competition kitaalamu inaitwa ushindani ule wa kuuana, maana kila mtu atakuwa analazimisha kuondoka. Kumbe ongezeko la mabasi kwenye ruti moja, mfano ruti na gari 10, ukipeleka gari 12 haiongezi abiria wengine. Kwa hiyo na serikali tumeshafanya hivyo, lakini pia tumeendelea kuemphasize kwa wenzetu, ni muda sasa sisi kuangalia uwekezaji kwenye hizo ruti. Nashukuru sana pia na masuala ya benki tumeambia kwa huu muda tuangalie. Pia kuna neno moja nataka niseme. Si unajua kipya kinyemi. Sasa unajua nikwambie ukweli. Mimi ninavyoona kuna uwezekano bado kuna fursa treni ikiendelea kubeba abiria wake na kuna fursa pia mabasi yataendelea kuwepo. Huwezi kuniambia kwamba timu moja kwa moja. Ni mapema sana kutoa tathmini, kufanya feasibility study ilishafanywa kabla mradi hujaanza, lakini pia sisi tumeshaanza kufanya tathmini. Kwa muda tunaangalia athari ipo kama unavyosema, hujakosea. Lakini bado kuna nafasi, serikali kuna baadhi ya vitu ikiangalia, kuna nafasi ya kufanya kazi upande wa train ikawa na abiria wake na mabasi yakabaki kuwa na abiria wake. Kwa mfano kama sasa hivi kuna watu pia wameshaanza kuleta magari ambayo yanabeba watu 20. Kwa hiyo safari za mabasi zinakuwa luxury. Na kuna elimu ambayo pia tumeendelea kutoka kwa wenzetu kwamba sasa hivi ni muda wa sisi kuboresha huduma zetu, tusipoteze muda. Yaani umpe sababu ya abiria kukimbia kuacha treni apande basi.
Basi ndio na hapo hapo sasa,
Naam.
mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila alizungumza akasema, kauli ambayo alitumia akasema, naomba tusihujumu huo mradi wa treni iendayo kasi. Ni kauli ambayo mimi nilienda extra sana ikagundua kwamba uwekezaji mwingi ambao serikali wakiufanya ama uwekezaji ambao ni wa umma unatambulika, mara nyingi kumekuwa na namna fulani watu wanaamini labda watu wa sekta binafsi wanahujumu labda huo mradi ama huo mfumo ili wao waendelee kunufaika. Hivi kivyovyote, huu mradi ushai kusikia labda minong'ono ama ushai kuona kwamba sasa kiukweli watu wameukataa huu mradi, wanaona kabisa ni threat kwetu, yani hatuwezi kumove, yani hatuwezi kusogea bana, mabasi hayawezi kwenda tena kwa huu mradi wa umeme?
Hakuna hizo kelele.
Asante sana. Nadhani sasa nimeanza kupata neno maana neno Central. Kweli kipindi Central. So hayo maneno yalikuwepo na tunaomba hiyo dhana ifutike. Hata hii treni ya Arusha Dar es Salaam ilitokea tatizo kidogo, wakasema nahujumiwa. Mimi ninataka niweke hili jambo clear. Hebu sekta za umma sawa zijitambue, zifanye kazi kihalali, kila siku wasije wakawa wanasema wao wanahujumiwa. Hebu nikuulize swali. Kuna mradi ambao unaendelea hapa mjini, mabasi hayo yanajaa, umeelewa? Lakini kila siku mradi wana declare loss, hawalipi hata kodi. Hicho kitu hata sisi kinatuma, na tunataka tuiweke wazi kwamba zile treni ni za kwetu pia. Unapoagiza basi moja unalipa hela ya treni railway milioni 7. Nikwambie ukweli, kila kitu chochote unachoweka nchini, unachoagiza kutoka nje ya nchi ina import duty, ina duty, ina fee tozo ya 0.2% ambayo inaenda kwenye nini, reli. Ile reli ni ya kwetu sisi, tunaipenda, tuna machungu nayo. Ile mentality ni baadhi tu ya watu ambao utendaji wao kwenye sekta za umma ambao sio wazuri kwenye biashara. Inawezekana kwa nia njema au kwa kutokujua au kwa nia ambayo watu wanataka kunyosha yao, siku zote wanaendelea kudeclare loss, wanasema kuna hasara kwa sababu tunahujumiwa. Lakini utekelezaji au ufanyaji wa sekta za umma, hata kwenye vitabu quote zimeandikwa, hawawezi wakashindana na sisi. Imagine mimi ni mkurugenzi wa kampuni yangu sasa hivi kwenda Dodoma naweza nikapanda hilo basi, lakini fuatilia mkurugenzi wa kampuni za umma kwanza, unakuta kwenda mpaka Dodoma hizo gharama ambazo atajiwekea. Umeona? Wakifika Dodoma kuna sehemu anazolala. Sisi wakurugenzi hizi kampuni zetu, hata mtu kama ana basi 100 analala hoteli za kawaida. Unakuta kwenye kampuni yako samani, mhasibu ni wewe, manager ni wewe, umeona? Marketing ni wewe, kila kitu unafanya wewe na hauna hela. Yani tuna save as much as possible. Ndio tunachokifanya. Sasa kwenye ile saving sisi tunavyo save hela zetu na tunavyopambana, umeona? Baadaye tukifanikiwa, hawa watu wa public sector ambao wanasimamia nani za umma wanakuja kusema kwamba siku zote akishindwa ni wao wanahujumiwa. Haushtuki kwamba kuna mradi ulioendelea hapa Dar es Salaam, mradi ambao biashara siku zote zimejaa, mabasi yamejaa, afu naambiwa wana hasara. Wewe inakuingia akilini. Hii reli ni ya kwetu, pale kuna kodi zetu na imejengwa kwa kodi zetu, na tutasikitika siku tukisikia hii reli imeathirika, kwa sababu kufuatilia hata kuna mradi mwingine ule wa ndege, sawa, kila unaendeshwa kwa kodi, lakini sisi watu wa private sector siku zote huna kodi, hakuna majadiliano. Usipotoa tu risiti, faini milioni 4. Usipotoa risiti hiyo, LATRA kikukamata, anaita tiketi, faini 250,000. Lakini siku mwisho wa mwaka lazima sisi tufanye, tulipe kodi. Kwa hiyo inatuma tunavyosikia kwamba ile miradi inahujumu, hamna mradi inayohujumu.
Okay. Mheshimiwa Rais alipokuwa Morogoro wakati anaenda kuzindua SGR pale Dodoma, wananchi pia pale akawa anazungumza kuhusiana na wamiliki wa mabasi na akamnyanyua Abud, mmoja kati ya wamiliki mwenzenu wa mabasi, akamwambia kwamba ndio kuna namna ambavyo hii issue italeta competition kwenye biashara, lakini watatoa wamiliki wapeleke mabasi sehemu maeneo mengine, na kuna namna serikali ambavyo itawasaidia kwenye kulifanikisha hili. Nyinyi kama wamiliki wa mabasi mlichukuliaje kauli ya Mheshimiwa Rais?
Kwa kweli kauli tulielewa, Mheshimiwa Rais yuko vizuri na kikubwa hatutaki kumpinga, ila kiukweli nchi yake imeendelea sana. Hakuna kijiji ambacho leo halina basi. Na kiukweli zile enzi za kusema kwamba basi ni chache mpaka abiria wanajazana stendi wanasubiri basi zimeshaisha vijijini, unakuta kila sehemu kuna basi. Cha msingi yeye atuangalie tu namna gani tuta balance, yani watu wasifilisike. Tuseme sisi tunaweza tukajua kabisa faida sasa hivi kweli ni ngumu, basi at least ile mitaji ya wamiliki tu maintain ibaki. Umeona? Kwa kweli Tanzania tunatembea tunaifahamu yote. Nenda kokote utakuta gari za Kichina vijijini, kuna gari zinazotoa AC, lakini pia kwa vijiji zile gari, hizi gari kubwa zinakuwa sio economic, unaelewa? Yaani kwenye hizi gari kubwa ili upate faida at least tembee kilomita zaidi ya 200. Kwa hii gari ukipeleka kutembea kama hizi route zinazofanywa za daladala 500 hazilipi. Na ukisema kilomita zaidi ya 200 ndani ya Tanzania, mara nyingi umeshakatiza mkoa.
Unaelewa? Kwa hiyo ile kauli tumeipokea, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutujali, lakini pia na taasisi za serikali atuangalie, kwa kuwa sisi tulikuwa tunahudumiwa Tanzania na hatusemi inaweza katokea, likitokea chochote sisi tunaweza kaa backup tukaendelea kuhudumia, lakini sisi pia ni walipa kodi. Unavyoagiza basi moja lipa kodi zaidi ya milioni 100 hapo baadaye kwa aina za basi zote za kisasa unazoziona. So na tulioathirika kwa kuwa sio mabasi tu kama nilivyosema, kuna watu 16 mpaka 22 wanaotegemea basi moja kwa moja, lakini stendi pia ni za kwake zimeathirika. Unajua tuko wengi sana, ATCL nayo imeathirika. Lakini Shell pia zimeathirika. Umeona, uuzaji wa spare pia umeathirika. Kwenye uuzaji matairi pia kuna kodi kubwa sana ambayo iko kule pia imeathirika. Lakini kingine ambacho kina uzuri sana, kwa sababu tunatumia hela nyingi kwenye kuagiza mafuta, mpaka hata vitu kama dola vinaathirika, nani vinakuwa havipo nchini. Lakini pia mafuta yana kodi na tozo nyingi sana ambazo zinatumika kujenga vitu vingine. Kwa hiyo nikawa na shauri kwamba serikali jitahidi, na Mheshimiwa Rais sisi tunampenda na tunamuelewa, atengeneze mazingira iko existence kwamba kwa existence kwamba mabasi yaendelee kuwepo, treni iendelee kuwepo. Sisi tunaona kuna fursa na kuna uwezekano ili wote tuendelee kuwahudumia Watanzania. Watanzania wote hao wakipoteza ajira itakuwa ni changamoto.
Maanake ule mnyororo ukitazama Ziza, maanake kuna muuza spare, kuna mtu wa mabasi.
Yeah.
Mtu wa mabasi ameajiri dereva na wale kondakta na watu wengine mle ndani. Mtu wa mabasi ukitazama pia ana watu wengine hapo, watu wa mafuta kwa maana ya sheli hao. Wenyewe pia wanategemea mzunguko huu wa mabasi. Lakini pia catering njiani humo. Sijui ukifika Morogoro highway, Dodoma highway, wenyewe nao wanategemea mzunguko huo. Kwa hiyo naelewa brother point yako ni kupata mzani sasa, yani mzani uwepo pale. Nafikiri sasa mzani ili upatikane ni ratiba. Yaani ili mabasi haya yaweze kwenda, mimi nachokiona, ushauri wangu ili mzani uwepo ni ratiba. Mfano ndege inaenda labda Mbeya mara mbili kwa wiki mfano. Kwa mabasi yanapata hapa opportunity, train Tazara mabasi yanapata opportunity. Mfano sasa SGR inatoka Dodoma, labda tuseme inaenda kila siku, yani imeenda imerudi. Hapa kati mabasi yanapata opportunity. Kwa hiyo hapa sasa kilichopo hapo, ili biashara zote ziende, lazima kuwe na mzani sasa wa ratiba, ili huku siue huku, huku twende, huku twende, huku tusogee. Kwa hiyo hilo linawezekana. Kwa hiyo sasa point yako pia ingine niliyoichukua ambayo ni nzito sana, sijui Ziza kama uliipata hii sasa ya si wao wanasema wao wanazingiziwa kwamba bana sekta binafsi ndio wanahujumu hizi sekta za umma. Lakini yeye anasema changamoto nyingine pia huku kwenye umma huku mtu nakutaba mkurugenzi likia posho mlima mfano. Yaani safari tu ya kwenda Dodoma ukuta mwenyewe, au safari ya kwenda Kigoma apandi tu, au apandi labda apandi nini? Labda mkurugenzi wa taasisi fulani anakula mwewe. Au VX imetekenywa. Posho ndo kama hivyo Ziza, umeelewa bana? Kwa hiyo yeye anachozungumzia mwingine, sekta za umma zinaweza kulaumu sekta binafsi. Sio kweli, mjitazame wenyewe huko. Matumizi yenu ni makubwa tofauti na kinachoingia. Ama kinachoingia ni kidogo ama ni kikubwa zaidi. Umeelewa Ziza? Kwa hicho kitu kingine ambacho brother ametupa. Nafikiri pia ni kuna sehemu pia ni darasa kubwa sana katibu amelizungumza kwamba wakati mwingine tunaweza tukalaumu sekta binafsi kwamba mnatuhujumu nyinyi ndio mtaki vitu hivi viendelee. Tujikague wenyewe. Mfano hao wanalipa kodi tofauti na mashirika mengi ya umma. Sasa je, mnafanyia nini? Lakini pia kitu kingine sasa mimi labda swali langu sasa ni kwamba sasa mwisho wa siku sasa hivi hali ya biashara ikoje? Treni imeshaanza kufanya kazi, biashara sasa ikoje sasa hivi ya mabasi? Hasa ruti, ningependa kufahamu ruti ya Dodoma Morogoro, Dodoma Dar es Salaam na ruti zote kwa ujumla.
Hali ya biashara ni mbaya, kwenye faida tumeshatoka, tuko pale kwa kweli tuna maintain nadhani mitaji. Idadi ya gari ambazo zilikuwa zikitoa kila baada ya nusu saa, kwa mfano gari kampuni zilikuwa inatoa gari 20, sasa hivi inatoa gari 10, 12 kwa tabu. Lakini pia mabasi hayo hayajai.
Kitu ambacho mimi pia naona ni hatari, kwa sababu saa zingine viongozi wetu wanasafiri wanaenda nchi za nje kutafuta wawekezaji na mitaji, wakati sisi tayari tuna mitaji tunaenda kuiua. Hii issue ile ni mapema sana, nadhani baadaye tutarudi tena baada ya miezi miwili au mwezi mmoja tutakuja tuiongelee. Kwa kuwa kama Dodoma sasa hivi ndio haina hata siku 10, sivyo? Leo ndio inatimiza siku 10, Morogoro ndio ina mwezi. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia, lakini pia upande wetu tunaendelea kuangalia namna gani tunapunguza gharama, lakini namna kupunguza gharama ni mbaya mojawapo. Umeona? Kuna watu utapunguza kwa sababu haya mabasi yamepaki. Ina maana wale watu walioajiriwa direct moja kwa moja au yamepaki, unaona?
Sasa hivi ni mabasi mengi yamepaki. Mengi?
Yeah. Hawa madereva wanaenda kupoteza nini? Kazi. Madereva wawili wanapoteza kazi, kondakta moja na fundi moja anaitwa turn boy kwa lugha ya mtaani. Lakini haya magari kila kijiji ana agent, kila mtaa ana agent.
Ana agent.
Unaelewa eh?
Ticket.
Ticketing na vitu vingine.
Yeah.
Yeah. Haya magari yana fundi kioo, wana fundi wa mechanics. Haya magari kila siku yanavyoanza safari lazima afanyie service. Umeona eh? Ambayo sio yule fundi anayetembea na gari, kwa sababu anafika saa zingine usiku amechoka, kuna fundi yuko pale anafanya service. Kwa hiyo haya magari kila siku lazima upime upepo. Fundi hawezi kupima upepo, kuna mtu wa upepo. Haya magari lazima kila siku yapigwe grease. Kwa hiyo kuna athari kubwa. Wanasema kwamba ni sisi wamiliki, ni kweli ni waathirika na mmoja, kwa sababu tuna mitaji tumeweka pale, lakini pia watu walio kwenye cycle yetu ambao wana hali mbaya, ambao mama asubuhi anategemea baba arudi jioni aje na mkate. Kwa hiyo mkate unaenda kukosekana, umeshaanza kukosekana.
Okay.
Yeah.
Wakati mzuri sana na katibu mkuu wa chama cha wamiliki mabasi Taboa, ndugu yetu Priscus Joseph, ambao tumeweza kuzungumza mengi hapa na mimi tutakuwa tumefahamu, lakini pia tutaendelea kujipa muda kama yeye ambavyo amesema, kwa sababu ni mapema sana. Tutaendelea kufahamu labda kuna matamko yanaweza akatoka huko mbeleni ya kuweka ahueni, pengine mabasi haya yasiweze kupunguza ruti hizi ambazo labda wengine wameanza kupunguza kama hivyo ulivyosema. Pengine tutarajie huko mbeleni tunaweza tukapata kauli ambayo inaweza ikatoka ambayo inaweza ikawa na urahisi au na uhaweni kwa ajili yenu. Asante sana kwa kuungana na sisi Central, lakini naomba kwa sasa ni kukutanishe na mwana usiku kama mchana pale ambapo tunaenda kuweka nukta. Tumalize kwanza na ndugu yetu hapa tumwage, alafu nikuunganishe na mwana usiku kama mchana. Tunakushukuru sana kutoka Taboa. Chochote ambacho unahisi unataka kuzungumza na watazamaji, labda wamiliki wenzako wa mabasi kwenye kipindi hiki ambacho kila mmoja labda anahisi ana namna nakipitia kipindi hiki, chochote cha kuambia serikali yako pendwa ni sikivu labda na kusikia, na kisha tuweze kuagana.
Mimi nashukuru sana Clouds la cha kuambia wamiliki kwamba kwa muda huu tutulie. Kuna vitu tunavifanya, serikali tusaidie namna gani tunapita, kuna mamlaka zake ambazo tayari tushawapelekea vitu vya kufanya, lakini pia abiria tunawaambia rudi kwenye mabasi, biashara huduma zetu ni bora, sisi tuko nao muda wote. Kingine ambacho labda ni kikubwa kwenye serikali hasa sasa upande wa kodi, sasa hivi ni muda wa kutuangalia na benki ambazo zimetukopesha. Maana yale mabasi si ya kwetu, pia kuna hela zako inawezekana ziko pale, ila tumepata through bank, sio kupitia kutoka kwako. Kwa hiyo tuangalie namna gani zile kazi zibaki, kwa sababu nchi ni ya kwetu, wote tupate tija tuweze kuendelea.
Okay. Asante sana Katibu Mkuu Mr. Priscus Joseph kwa kuungana pamoja na sisi Central. Tunamaliza Central kwa kuungana na Ntibashima Edward kwenye usiku kama mchana, ambapo leo ametuletea usafiri wa treni za kisasa SGR unazidi kuwavutia wengi kuutumia kutokea jijini Dar es Salaam hadi mkoani Morogoro na kisha jijini Dodoma. Huduma ya usafiri huo ni hadi nyakati za usiku na imekuwa neema kwa watoa huduma ya usafiri katika kituo cha treni kilichopo jijini Dar es Salaam. Hali inakuwaje nyakati hizo kituoni hapo wakati wakisubiri chombo iteme wapige kazi? Kachero usiku kama mchana, kama nilivyowaambia awali, ndugu yetu Ntibashima Edward huyo hapa kutupitisha kwenye experience hiyo ya usiku kama mchana, na tunaweka nukta kama hivyo kwenye Central ya leo. Asante kwa Ali Kashmir ambaye yuko Morogoro, lakini shukran pia kwa kila mmoja ambaye amesababisha Central ya leo kuweza kwenda hewani. Mimi naitwa Aziza Malik
Mkulima wa Morogoro Farhan Kiham.
na tulikuwa na katibu mkuu Mr. Priscus Joseph. Tunakutakia usiku mwema, tunakuacha na Ntibashima Edward. Kesho nao ni siku, tutakutana tena hapa Kitivoni.